Nimekwepa kuingia Lupango hivi hivi,
I say. Kwa hiyo wamekuachia?
wameniachia, lakini kwa masharti kwamba ni asubuhi.
Da, sasa kosa ni nini au sababu ya kukuita hapo ni nini?
Kosa ambalo nimeitiwa ni mkutano mmoja wa tarehe 3 mwezi huu wa 6 tukiwa kule wilaya ya Mkalama, na nikaitoa kwanza nilifungua kwa maombi, nikatoa hotuba, nikaeleza wazi juu ya habari ya, nikauliza wananchi, ninyi wananchi mna chuki gani na Mama Samia? Mna chuki na mama, mna chuki gani? Wakasema maisha magumu. Nikasema basi kama mna chuki mtaamua basi ugomvi wa chuki, uchaguzi wa safari na uchaguzi ujao. Nikasema asiyempenda anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Nikaeleza juu ya habari ya mama Mzanzibari aliyeuza bandari zetu na misitu yetu. Nikaeleza juu ya habari ya wananchi, nikauliza mna majembe, mna mashoka? Lakini nikasema kwa mwishoni kwamba wakiwa nani mna wanani. Kwa hiyo nimekuta pale nahojiwa maswali, nauliza kwamba nikasema issue pia ya pikipiki ambazo zimeandikwa SSH ambazo hapa kwa Singida zimemwagwa pikipiki 700 na sehemu zingine zote. Wananchi wakiri na kusema wazi kwamba wao pia wamehongwa mpaka majiko na matrekta na mikopo ya kina mama isiyo na riba. Sasa wameniuliza swala la Mama Samia kwamba ni Mzanzibari. Nimewambia ni Mzanzibari kwa mujibu yeye mwenyewe kusema ni Mzanzibari, na alipokea kitambulisho cha Mzanzibari. Na kusema ni Mzanzibari sio kabila, ni asili yake alikotokea. Na kwa mujibu wa katiba yetu inasema kwamba rais akitoka Zanzibar basi makamu atoke bara, au rais akitoka bara makamu atoke Zanzibar. Kwa hiyo hata lakini cha pili, ishu ya kusema mapikipiki kwamba wanahongwa, nikauliza pikipiki za serikali, pikipiki hizi za nani, za nini? Cha tatu wakauliza juu ya habari ya bandari zimeuzwa. Nikamwambia ndio, kwa sababu hatujawahi kuambiwa ni shilingi ngapi, wala hatujawahi kuambiwa ni kwa muda gani mpaka leo tumehoji. Na swala lingine la misitu ambayo imepewa kampuni kutoka Dubai Blue
Blue Carbon.
Hiyo kampuni yes, kutoka Dubai, misitu milioni 8.1 ambayo pia hiyo nayo hatujawahi kuambiwa ni shilingi ngapi. Na nikawaeleza wananchi, nikauliza mna majembe, mna mashoka? Wakasema ndio. Na nikawauliza, nikawaambia sasa basi wakiwa nani mtawa nani. Kwa hiyo hiyo clip imetembea mpaka ndio kwa nihoji kutoka kwenye clip humo ndani. Wakanisomea kifungu sasa cha mashtaka yangu, ni kifungu cha makosa ya jinai cha 58 kifungu cha 6 A B. Wakasema kifungu kile kinaniingiza hatiani kwa kosa la kuchochea kati ya matabaka. Kwa hiyo tulikuwa na Mheshimiwa Lissu na kitu tulikuwa pia na wakili mwingine anaitwa Muta. Anyway, wakaandika hiyo kitu kifungu hicho kwa kosa hilo. Wakaambiwa kwamba hii kifungu kwanza kishaondolewa ndani ya makosa ya jinai muda mrefu tu, mbona toka mwaka sijui 76. Na ebu tuambieni ni matabaka gani ameyachochea hapo? Maana walikuwepo CCM na Chadema, walikuwepo Wasukuma, Wanyiramba na Wanyaturu.
Walikuwepo watu wa Waislamu na Wakristo tabaka gani ambao wamechochea kwa clip hiyo? Kwa hiyo mashtaka yale wakayafomu, tukamaliza kuhojiwa, nikasaini, nikaandika. Sasa wakasema hawaniruhusu kutoka, wakasema turuhusu kutoka, ataenda ndani, tumweke selo, tumweke lock up. Kwa hiyo walivyosema uliweka lock up, Mheshimiwa Lissu akawa ametoka kidogo akarudi, akawauliza, mna hakika baba askofu mnataka kumweka ndani, mtaiweza kelele yake? Mna hakika mnaweza au mnataka kummaliza huyu mama? Kwa hiyo walivyoambia wakapigiana simu wakawasiliana, ndio wakubali bwana aende, arudi kesho asubuhi. Kesho asubuhi arudi, kwa sababu anasema faili imefunguliwa kule Mkalama, lakini hapa limeletwa tu. Kwa hiyo tukakubali ya Singida mjini hapa, ambaye ni mlinzi wa Mbowe Shaibu. Kwa hiyo tukaruhusiwa kutoka. Sasa hivi tumetoka muda huu, tumefika sasa angalau hotelini. Ripoti ndio hiyo Maria.
Pole sana. Pole sana, pole sana. Kwa hiyo kesho asubuhi mnaanzia hapo, lakini kama ni faili sasa si inabidi tu labda waihamishe ama nini, kwani kuna jingine hapo mpaka si waende mahakamani?
Wao wamesema kwamba tuende kuripoti kesho asubuhi kama kuna mambo ambayo wanaweza labda ama faili kuliisha ama kulipeleka mahakamani Mkalama. Kwa hiyo wanasema wataona ni kesho asubuhi kwenda kuripoti saa 2 asubuhi.
Aha. Kwa kifupi wanatafuta tu usumbufu, hamna chochote cha maana. Maana najaribu kufanya kama summary.
Yeah, Lissu amewaambia ninyi mnaanza makesi mengine ambayo hana au kusumbua watu. Hapa hamna kesi yoyote. Hajasababisha kesi yoyote. Matabaka yapi? Kuuliza majembe kwa watu, kwani majembe si ya kulimia? Kwani majembe si, mashoka si kwa ajili ya kukatia kuni? Amesema ya kufanyia nini? Akisema watu nani utatani, ndo maana yake nini? Hiyo si mfumbo. Labda wakiwapenda na nyinyi mwapende. Kwa hiyo
Hawana chao hapo.
kwa maelekezo kutoka juu. Unaelewa?
Yaani ya hiyo baba askofu nataka nikwambie hapo, yani wameambiwa kwamba labda wafanye jambo ili wakushikilie, wakufungulie mashtaka. Usisahau mpaka uhaini waliwafungulia wakina Mwabukusi. Kwa hiyo baadaye kelele zilivyozidi wakasema hamna kesi kama hiyo na kwamba hawajawahi kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo mi nadhani wanatafuta tu namna ya kuwatisha na kuwanyamazisha, ili pia ni njia moja ya kumfanyia Lissu isolation, yani kwamba atengwe, watu waogope kuandamana naye kwa sababu atakuwa yani wanamfuatilia, wanampiga picha, wanachukua video. Nadhani hata wewe umeona kwamba ndio maana wanawapiga piga video kila wakati.
Sana sana nimeona. Lakini wakati jioni hii niliona ka clip fulani ka Nchimbi, katibu wa CCM, ananisema mimi kwamba nimeona kiongozi wa dini mahali anawaambia watu watumie majembe na mapanga kwa namna ambayo sio kawaida.
Ndiyo, nimeona yeye ndo anawapa sasa, anawapa cue wanasema, yani anawatonya kwamba sasa nendeni mkamkamate.
Ya nadhani ni maelekezo pia, kwa sababu akisema public hivyo maanake ni kwamba mashine za chini labda amezielekeza au alishaelekeza mapema, lakini
Alishawaelekeza lazima, ehe.
najaribu tu kuwaza kwamba katibu wa CCM anategemea si tuongee maneno malaini kiasi gani tulivyochezewa hivi kwenye maisha yetu chaguzi za huko nyuma. Nikawaza nafikiri katibu pia ambaye kifua hana, amwachie Mchengerwa ambaye mama alimwamini akasema huyu ana kifua kwa kivumbi cha mwaka huu. Kivumbi hata akijaanza vizuri anapiga kelele. Kwa hiyo nadhani haya pia ni maelekezo, kwa sababu amesema katibu, sasa nafikiri ni maelekezo angalau labda ufanye kitu, lakini mimi siogopi kabisa ala, kwa sababu mimi niko makini kwa imani yangu sana, siwezi kuingia jinai ya kijinga hivyo, lakini ujumbe na hakikisha unafika. Wasitegemee maneno malaini kiasi hicho. Walichowafanya wananchi, wananchi wanafahamu, na miaka yote wananchi wanapiga kula, Chadema inashinda, lakini wanafanya mchezo kama huo. Kama wanafikiri kwa maneno hayo kwamba ni magumu zaidi, wataona wana CCM wanaongea maneno magumu zaidi ya hayo, wakamate. Kwa hiyo mimi nachokiamini tu ni kwamba hawataweza mimi kunitenga na Mheshimiwa Lissu. Ndio umenichochea, ndio umeniongeza kazi zaidi, na kesho tunaamka nao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.